Mimi nilikuwa ninapita
Unasikira mtu anaamba amimi were nakira ngirani
barabarani na ama alikuwa anapita kwa crusade,
ama were nakira kwenye crusade.
nikasikia mchungaji amehubiri powerful message,
Nikimsikira mtumishi anahubiri kwa nguvu,
na hiyo message ambayo alikuwa anahubiri
na hiyo message yore nyora anahubiri,
alikuwa ni kama ananizungumzia mimi.
nihero were ananena mimi.
Umeshawahi sikia mtu kama huyo?
Mwawe kusikira mtu zaye.
Kumbe wakati mchungaji alikuwa anahubiri,
Kumbe wakati huyu mtumishi anahubiri
alikuwa anazungumzia zile vitu anapitia maishani,
were na garo mambo were na kira maisha.
na katika njia hiyo
Na katika ngira hiyo
akafikiria mchungaji ni kana kwamba ametumwa na Mungu.
akiona fikiria kukala mtumishi ama ni Mulungu.
Sijui kama mnanipata.
Sima yakala mnanipata.
Na yeye kwa sababu hajaokoka
Na hiyo kwa sababu kala kaza kuokoka.
akafikiria sasa Mungu labda anamwambia aokoke,
Akifikiria here Mulungu anamwamba kala okoke.
anatumia ile shida labda kumwambia aokoke.
Anatumia zero shida ya kufikiria here kwamba nambiro okoke.
Kumbe yeye ako nje ya vile Injili inasema.
Kumbe yeye akonza na viro injili chemba nena.
Ni nini kilikufanya uokoke?
Ni noni chemba cha kuhenda uokoke?
Ni nini ulisikia wakati uliokoka?
Ni noni ulichosikira wakati uliokoka?
Labda ulikuwa unapitia hali ngumu,
Labda ure na kirahari hali komo.
ukakimbia kanisani
Ukiuka malo chenda kanisani.
na ukapata ya kwamba mchungaji amekufariji,
Na ukipata mtumishi za kufariji.
na ulikuwa hujaokoka, labda ukaokoka.
Na ure kuzangwe kuokoka ndo aho ukiokoka.
Kile kitu cha muhimu kuangalia ni nini ulisikia wakati ulipookoka,
Kile kitu chenye ambacho cha muhimu nifikiri ni noni chembo cha nihenda paka nikiokoka.
kwa sababu kile ambacho ulisikia wakati ulipookoka
Kwa sababu kile ambacho wakisikira wakati uliokoka
ndio iko na uwezo wa kuimarisha wokovu wako.
ndio kina uwezo kuimarisha wokovu kwako.
Kama ulikuja kanisani kwa ajili ya fedha,
Na kala wakuza kanisani kwa sababu ya pesa.
siku ile utapata fedha utatoroka.
Wakati ronge ukipata pesa unachimbira.
Kama ulikuja kwa sababu ya ugonjwa,
Kala wakuza kwa sababu ya ukongo,
siku ile utapona utatoroka.
wakati ule ukiholo ndachimbira.
Kwa sababu hizo vitu ambazo zimekuleta kanisani,
Kwa sababu visho vitu vizokurea kanisani.
wakati suluhisho imepatikana, sana sana mwanadamu msahau.
Wakati ri suluhisho ndo zapatikana. Sana sana mwanadamu nukola na sahau.
Ni nini nataka kuzungumzia?
Ni noni chembo cha mala kunena?
Nataka kukueleza Injili ni nini,
Na mala nkueleze kuhusu injili ni noni.
kwa sababu mara nyingi umesikia watu wakihubiri.
Kwa sababu mara nyingi utasikira watu makihubiri.
Mimi sio mchungaji wa kwanza kukuhubiria.
Mimi si mtumishi wa kwanza kukuhubiria.
Kweli ama si kweli?
Ni jere ama si jere?
Si kuna wachungaji wengine wamekuhubiria?
Siku na watumishi wengine mazo kuhubiria.
Siku ya kwanza ulipookoka ulisikia nini?
Siku ya kwanza roko wasikira noni?
Ni nini ambao tuliambiwa tuhubiri na Kristo?
Ni noni chembo cha fambiro fuhubiri ni Yesu.
Hebu twende moja kwa moja Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa kwanza.
Hebu hinde mwenga kwa mwenga. Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa kwanza.
Sitakaa sana sababu leo nafanya
Sindakelesi sana kwa sababu rero
foundation ya kuweza kufundisha mfundisho hili kwa siku nyingi.
naika hiyo kitu kwa sababu nikala ndima kufundisha watu kitu kwa siku nyingi.
Hebu tuulize Yesu, wewe Yesu ni nini ulikuwa unafundisha?
Hebu ndio fumuze Yesu. Wa Yesu ni nani kino chenye wewe unakifundisha?
Kwa sababu kile Yesu alikuwa anafundisha,
Kwa sababu kile Yesu wewe anafundisha
hicho ndicho kilifanya wale waliofuata mpaka leo tumefikiwa na Injili.
kicho ndicho kilichoendelea ore manatua mpaka siku ya za fikira niyo inji.
Kwa sababu kama kile Yesu hakufundisha, wewe hupaswi kufundisha.
Kwa sababu kile Yesu ambacho kala kakifundishira wewe kupasa kukifundisha.
Watu wengi huenda kanisani kwa sababu ya taabu,
Atu anjiko la manda kanisani kwa sababu ya tabu.
na wachungaji wakajua watu wana taabu.
Na atumishi makimaya kala atumana tabu.
Lakini je, wanawapea Injili ndio wapone ama wanaongezea taabu juu yao?
Lakini je, manapa injili ni maole ama mana zidisha tabu zulu kwa?
Sasa ukija kanisani napaswa kutoka hapa uwe umepona.
Kwa sababu kiza kanisani ukiuka haina pasa kalo za hola.
Sio ukikuja hapa urudi nyumbani na kidonda.
Sikalo kiza haki ya mzinu kale barisho na kironda.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Lakini mara nyingi watu wanaenda kanisani, badala ya kutibiwa ile kidonda wako naye inakuaruzwa zaidi.
Lakini mara nyingi watu maenda kanisani. Badala matibu ya kiro kironda maricho nacho kinazidi kukuruza.
Hebu tuone Yesu alikuwa anazungumza nini.
Hebu ndo fulelo Yesu wala nanena noni.
Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa kwanza mpaka 3.
Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa kwanza.
Siku ile aliondokea Yohana Mbatizaji
Wakati ule Yohana Mbatizaji
akihubiri katika nyika ya Uyahudi
Akihubiri katika nyika ya Yahudi
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia.
akiamba kala tubuni maana ufalme wa Mulungu umekaribia.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya
Kwa sababu iye ndiye alinena na nabii Isaya
akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana,
akiamba sauti ya nyikani tengezani ngira ya Bwana muganyoshe gago mapito gakwe.
yanyosheni mapito yake. Kabla hatujachungulia kuhusu Yesu,
Kabla kwanza mwakuchungura kuhusu Jesu, kabla ya Jesu wala kuna mtumishi mwingine
kabla ya Yesu kulikuwa na mtumishi mwingine, kwa sababu tunataka tuangalie kutoka katika Agano Jipya mahali linakuja kuingilia.
funa malafulele kumbola kwaga norisha ambao waratukingirira.
Kumbuka tukijifundisha tulisema vitabu vinne vya Injili vinazungumzia kuhusu unabii wa Mesaya ukitimia.
Kumbuka ufukidzifunisha wale funamba vitabu vine vya Injili vinausira vinanena kuhusu nabii wa Mesaya kuitimia.
Hivyo basi tukasema Yesu Kristo alikuwa anatembea ulimwenguni na wale waliomuona wakanakili kile walichokiona.
Vijo baifu kiamba Yesu Masihi were ananenda ulimwengu na aria were manamona nakilikiria ichenye were manachona.
Kabla Yesu hajaja, tunamuona Yohana Mbatizaji.
Kabla Yesu katambwe kuza kuna mwana Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji amekuja na injili ya toba.
Yohana Mbatizaji azre na Injili ya toba anamba kukala
Anasema ya kwamba itengenezeni njia
itengenezeni ngira ya Bwana
ya Bwana, yanyosheni
ganyoseni gago
mapito yake.
makiro gakwakwe.
So Yohana injili yake ilikuwa ni ya repentance,
Yohana Injili ya kwakwe wele ni ya kusu,
ilikuwa ni ya toba.
wele ni ya itoba.
Hivyo basi injili ya Yohana na Yesu, je, zinakaribiana?
Vizho bai Injili ya Yohana na Jesu ngira zinakaribiana,
Kwa sababu injili ya Yohana ni ya kuhusu kutubu,
kwa sababu Injili ya Yohana inahusu kuhusu kutubu na watu wale wanabatizwa kwa maji ili makimtafuta yu Mesaya ni hane.
na watu walikuwa wanabatizwa kwa maji ili wakitafuta Mesaya ni nani. So tumeona Yohana yeye alikuwa anatengeneza njia kulingana na vile nabii alinena kitabu cha Isaya 40 mstari wa 3.
Fukiona Yohana iye wala anatengeza ngira viria kunena na kuviona nabii jana katika
Isaya 40 mstari wa 3.
Isaya 40 mstari wa 3
Anasema, sikiza, ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia na mapito yake.
inaamba sikiza sauti ya mtu arere nyikani, itengezeni ngira na makiroga kwakwe.
Huyo nabii Isaya alitabiri.
Iye nabii Isaya ndiye tabiri.
So Isaya nabii wa Kristo hakuhubiri injili ya vitu, alihubiri injili ya Kristo.
Kwa vizho Isaya nabii wa Jesu kahubiri injili ya vitu, wahubiri injili ya Kristo.
Sijui kama mnanipata.
Simanya kala mnanipata.
Mara nyingi injili ilipinduliwa kutoka Yesu ikaingia kwa vitu vya duniani.
Mara nyingi injili yapinduliwa kumbo la Jesu ikiingira kwenye vitu vya dunia.
Na hivyo basi ndio leo manake tunaangalia injili ni nini.
Ndio vizho viviri refu nalo la injili ni nini?
Hivyo basi kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15
Vizho bai kitabu cha Korinto kwanza 15 inamba kala injili
kimetuambia injili ina uwezo wa kutusimamisha,
ina udimi wa kufuimisha,
ina uwezo wa kutuokoa.
ina udimi wa kufuimisha.
Kwa hivyo injili sio kitu ya kuchezea,
Injili si kitu cha kuzazigira,
kitu ambacho kina uwezo wa kukusimamisha
kitu ambacho kina uwezo cha kukuimisha
wakati unapopitia mambo magumu, wakati unapitia vitu vingumu maishani.
wakati kala nakira mambo makomo, wakati unakira vitu vikomo maishani.
Maandiko inasema injili ina uwezo wa kukusimamisha.
Maandiko ganamba kala injili ganawe kukuimisha.
Hauhitaji kwenda kwa mganga kutafuta usaidizi.
Haitaji uende kwa mganga ukapata kusaidizi,
Hauhitaji kwenda kwa waombezi kutafuta usaidizi, kwa sababu injili uliyoipokea wakati ambapo uko na matatizo, wakati unapitia vipindi vingumu, maandiko inasema iko na uwezo wa kukusimamisha.
haitaji uende kwa ombezi ukapata usaidizi, kwa sababu injili uliyoipokea wakati wewe na gharama tatizo, wakati unakira vipindi vikomo, maandiko ganamba kala na udimi wa kukuimisha.
Injili ambayo haina uwezo wa kukusimamisha wakati unapopitia Hiyo sio injili.
Injili ambayo haina uwezo wa kukuimisha wakati kala nakirira Hiyo si injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Utaona watu mara nyingi wanaenda kutafuta vitu badala.
Undona watu mara nyingi Manenda makatafute vitu bado.
Umekaa kwa biashara kwa wiki mbili haujauza, jirani yako anauza, ukaanza kufikiria labda huyu jirani ameenda kwa mganga, na wewe umeokoka, unaanza kutafuta muombezi aombee biashara yako.
Uzakelesi kwenye biashara kwa wiki mbili bado kuzaguza. Jirani yo anaguza. Ukianza kara kufikiri labda huyu jirani bako kwa na wozoko na wanaanza kutafuta mvua avoyere biashara.
Ukienda kwa muombezi, naye anakupa vitu vya kunyunyuza kwa duka yako ili biashara yako inoge.
Uchenda kwa mvoyeraji na yanakupa vitu vya kumwagira ili biashara yako yaiti.
Lakini nakuuliza, injili uliohubiriwa ilikuwa kazi yake ni gani?
Lakini nakuza Hubiri injili iliyohubiriwa
Kwa sababu injili iko na uweza.
Kwa sababu injili no dimi.
Kitabu cha Warumi 1:16, maandiko inasema ya kwamba sionei haya injili, kwa sababu injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Kitabu cha Warumi maandiko ganamba sione haya injili, kwa sababu injili ni uwezo wa Mulungu urehe wokovu.
So injili uliyoisikia ina maana sana kwa maisha ya Ukristo.
Kwa vivyo injili uliyosikira ina maana sana kwa maisha ya Mkristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Mara nyingi mimi husimamishwa na injili.
Mara nyingi mimi nikuimishwa ni injili.
Hata wakati ambapo nimekuja hapa na nikose mtu hata mmoja, bado nitahubiri.
Hata wakati nzokuza hapa na nikose mtu hata mmoja, Bado nitahubiri.
Kwa nini?
Panone ile injili ambayo ndani ya inaniimisha,
Ile injili iko ndani yangu inanisimamisha, inaniimarisha, Nitafungua ndani yangu na nihubirie watu, kwa sababu kile kilicho ndani
inaniimarisha. Ndavugula ino ya kwako na nihubirie kwa sababu kile kilicho kindani ndicho kinanidimisha.
ndicho kinachoniwezesha. So ni nini ambayo uliyopokea wakati ulipookoka?
Kwa vivyo nani Wakati ulipokoka, kwa sababu kile ulichopokea Kina maana kwa maisha ya Ukristo.
Kwa sababu kile ulipokea kina maana kwa maisha ya Ukristo. Hebu nisikize na unisikize kwa makini.
Hebu nisikize kisha unisikize kwa makini.
Yesu alinena maneno haya.
Yesu anena maneno gaga.
Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17.
Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17.
Tokea wakati wa Yesu,
Kumbola wakati wa Yesu,
tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kumbola wakati huo Yesu waanza kuhubiri na kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya,
Naye were akinenda wakana bahari ya Galilaya, wana ndugu wairi, Simoni aitwaye Petero na Andrea ambaye ni nduguye,
aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petero na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
makitwa zero nyavu baharini, kwa sababu makala Were ni avuvi.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Akiambira, nitwani, nami nindahenda Kukala avuvi.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
naye were akizunguka Galilaya yose,
akifundisha
akifundisha
katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuhoza kongo na udhaifu wa kila namna Katika
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa, wenye kupooza, akawaponya.
na habari za kwake zikienea katika sehemu zote, makimrera rotosini mariogura ni maradhi mbalimbali na mateso, enye mapepo, enye vifafa, enye kupoza, Akiahoza.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu na Uyahudi na watu wa ng'ambo ya Yordani.
Na makutano manji makimutoa kubola Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu na Uyahudi Na watu wa ng'ambo ya Yordani.
Umesikia hao ni watu wangapi?
Uzasikira ni watu wangapi?
Umesikia hao ni watu wangapi?
Unasikira ni watu wangapi?
Walikuwa wanafanya nini?
Were manahenda noni?
Walikuwa wanamfuata Yesu.
Were manamtoa Yesu.
Mtu hawezi kufuata mahali hakuna kitu.
Mutu Kadi makutua hatu kitu hatu amboka hana kitu.
Sijui kama unanipata.
Simanya kama unanipata.
Hakuna mtu aliwashurutisha wafuate Yesu.
Kahana Mutu ariasurutisha kala mamtuwe Jesu.
Wala hakuna mtu aliwaambia wamfuate.
Na kahana mutu ariambira kala mamtuwe.
Wale waliomfuata Yesu walimfuata kwa hiari, kwa sababu kuna kitu walikuwa wanataka.
Ario maro mtu wa Jesu mamtuwa kwa hiari, kwa sababu kuna kitu chenye ure manakimia.
Lakini ni kazi ya Yesu kufundisha Injili.
Lakini ni kazi ya Yesu kufundisha Injili.
Wao wanakuja na sababu zao, lakini Yesu anawapa sababu yake.
Ao manazana sababu za kwao, lakini Yesu anapa sababu ya kwako.
So mhubiri yeyote ambaye ni wa Injili, yeye hufundisha Injili ambayo inaleta tatuzi ya mambo mengi,
Kwa vivyo mhubiri yoyote ambaye ni wa yeye anafundisha Injili ambayo inareha matatuzi ya mambo manji, inagatatua Injili idzahozatu, Injili idzaika tuhuru, Injili idzosira tu mateso.
inatatua. Injili imeponya watu, Injili imeweka watu huru, Injili imeondolea watu mateso. Maandiko inasema Yesu alikuwa anafundisha.
Maandiko ganamba Yesu were anafundisha.
Je, unakuwa unafundishwa?
Je, ure unafundishwa?
Kanisa yoyote ambayo ina ukomavu
Kanisa yoyote ambayo ina ukomavu ina mafundisho.
ina mafundisho. Sijui kama unanipata?
Simanya kala nanipata.
Ili ukue kutoka kwa level moja,
Ili ukule kumbola kwenye
kiwango kimoja mpaka kingine, kama bado uko mahali pale pale wakati ulipookoka,
kiwango kimenga mpaka kingine. Na ukikala bado chero hatwaro are okala wokoka,
inawezekana yule anayekulisha hakulishi chakula.
inamaanisha bana kurisa kakurisa chakula
Unapaswa kuwa ukizaa mtoto
Inapasa kukala ukijala mwana umwamwise,
umnyonyeshe, lakini kuna mahali itafika ataacha kunyonya, ategemee chakula cha kuonekana,
lakini hana hatu adafika andaricha kwama ategemee chakula cha kuonekana,
kwa sababu kuna kukua.
kwa sababu kuna kukula.
So Mkristo yeyote ambaye hakui,
Kwa sababu Mkristo yosembeka kula
kuna shida ya kile anacholishwa.
ana shida haro ambayo anariswa.
Ni nini unalishwa?
Ni nini chenye ambacho nariswa?
Kama kila wakati unategemea baba
Na ikala kila wakati unamtegemea baba na bado kuza kula.
na haujakuwa, basi tazama menu.
Be tazama.
Tazama menu, tazama ni nini unalishwa,
Tazama nini chenye ambacho nariswa.
ni nini ambayo unayolishwa.
Ni nini chenye ambacho nariswa?
Kwa sababu kama haulishwi Injili, hii ina maana ya kwamba
Kala kuriswa Injili hii ina maana kala kudima kukula,
hauwezi kukua, kwa sababu Injili iko na nguvu ya kukua.
kwa sababu Injili ina nguvu ya
Yesu alienda akawaita watu, akawaambia, njooni munitawafanya wavuvi wa watu.
Yesu wakwenda akiha akiambira nzoni nami nindahenda avuvi atu.
Aha, sijui kama mmepata hiyo.
Simakalo zapata hiyo, hebu nuire.
Hebu nirudie. Yesu akawaambia, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petero
Yesu akiambira wana ndugu aire Simoni efo Petero na Andrea muyembe ni nduguye makitwa zero nyavu baharini kwa sababu were ni avuvi.
na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Akiambira nituwani nami nindahenda kukala avuvi.
Maandiko haijasema nifuateni nitawafanya kuwa mamilionea.
Maandiko kagadzamba nituwani nindahenda kukala mamilionea.
Injili inayokuambia kuhusu fedha
Injili ambayo inakwambia kuhusu pesa
na vile utakavyopata pesa
na viro ambavyo ndapata pesa
na vile utakavyotoa ubarikiwe, hiyo ni injili ya uongo.
na viro ambavyo ndambozo barikiwe, hiyo ni injili yolo.
Sijui kama unanipata.
Simanya kalo na Yesu ana nzone nindahenda kulikala avuvi atu.
Yesu anasema, njooni nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hajasema njooni nitawafanya kuwa milionea.
Kazamwe kwamba nzone nindahenda mamilionea.
Sijui kama umenipata.
Simanya kala mnanipata.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
So injili sio kuhusu pesa, kwa sababu kuna watu wana pesa na hawajaokoka.
Kwa vivyo injili si kuhusu pesa, kwa sababu kuna watu mana pesa na kama zambo kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Kuna watu wanaishi vizuri na ndoa zao,
Kuna watu manaishi na nguo za kwao, manaishi na nyumba za kwao.
wanaishi na ndoa zao, wanaishi marriage, ndoa, wameoana. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu manaishi Mahalana
Wameokoa sana. Na hawajaokoka.
na kama zambwe kuokoka.
Kuna watu wanaishi vizuri wakiwa na wamepaki magari na hawajaokoka.
Kuna watu manaishi tototo maikala maneka magari na kama zambwe kuokoka.
So kwa hivyo injili haiwezi kuwa fedha, haiwezi kuwa vitu vya duniani.
Kwa vizho injili kaidima kala pesa, kaidima kala vitu vya duniani.
Siku moja Yesu alipokuwa duniani, shetani ama mjaribu alikuja kumjaribu,
Siku mwenga shetani rokuza mjaribu
akamwambia, niinamie mimi hapa, alafu nikupe hii mali yote, nikupe hii mali yote.
akinambira nizamira mimi yao, alafu nikupe mali yose, nikupe mali yose.
Hii ina maana ya kwamba hata shetani ana uwezo wa kukupa mali.
Ina maana kukala hata shetani pia anaodima kukupa mali.
So tukihubiri pesa kama injili, tutakuwa tumekosa umaana wa injili.
Kwa vivyo fukubiri pesa here injili funda kala fuza kosomana wa injili.
Na ndio maana yake tunaangalia, je, injili ni nini?
Ndio maana funa lola. Je, na injili ni noni?
Ni nini ulisikia wakati ulipookoka?
Ni noni ulichokisikira wakati urihokoka?
Kwa sababu kile ulichokisikia ndicho kina nguvu ya kukusimamisha.
Kwa sababu kile ulichokisikira ndicho kina nguvu cha kukuimisha.
Aya nyingine, kitabu cha Mathayo 9
Aya nyingine kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 55.
mstari wa 55. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji.
Na Yesu akala ora nazunguka midzi yose na vijiji.
Jana tulikuwa tunazunguka pia.
Zana rufu nazunguka pia.
Kwa hivyo ni tabia ya Yesu kuzunguka kwa vijiji
Tabia ya Yesu ya kuzunguka kwenye vijiji.
na kuzunguka kwenye vijiji na miji
Kuzunguka kwenye vijiji na midzi.
akihubiri habari njema.
Akihubiri habari mbidzo.
Alikuwa anafundisha.
Were anafundisha.
Alikuwa anafanya nini? Anafundisha.
Anafundisha.
Kanisa lililo ni kanisa la Kristo.
Kanisa rombo ni kanisa la Yesu.
Mafundisho ni lazima.
Mafundisho ni lazima.
Yesu anatuonyesha yeye alikuwa anafundisha watu.
Yesu anafunyesa iye were anafundisha watu.
Wewe unafikiria kwamba Petero aliacha meli hivi hivi
Wanafikiri Petero waricha meli vivi vivi.
eti akafuata Yesu avue watu?
Eti akimtoa Yesu avuya.
Yesu kwanza alifundisha masaa.
Yesu kwanza wafundisha masaa.
Alikuja akapata Petero na wale wengine wamekosa samaki.
Wakuza mpata Petero na roanzie kosa samaki.
Wamezunguka usiku mzima, wamekosa kitu cha kupeleka nyumbani.
Maza zunguka usiku mzima. Maza kosa kitu cha kuhirika mzini.
Yesu akawaambia, nisaidie Petero, wewe na boti yako nihubiri.
Yesu akiambira, nisaidia Petero inoboti kwako nihubiri.
Yesu akaingia kwa boti ya Petero,
Yesu akaingira kwenye kitu cha Petero akianza kuhubiri Injili, akifundisha kwa zaidi ya masaa mawili.
akawa anahubiri Injili, akafundisha kwa zaidi ya masaa mawili. Baadaye akamwambia mwenye boti,
Baadaye akimwambia yeye mwenye kirokia,
wewe mwenye boti, chukua hii boti upeleke mkavue samaki.
we mwenye kino kia hirika kwa mwende mkavue samaki.
Kumbe alikuwa yeye ndiye Peter.
Kumbe yeye ndio ni Peter.
Peter akamwambia, hapana mwalimu, tumezunguka usiku mzima tusipate chochote.
Peter akimwambia, haa mwalimu, fukadengereka usiku mzima kafupatira chochosi.
Lakini akasema kwa ajili ya neno lako.
Lakini akiamba kwa ajili ya neno lako,
Hii ina maana alisikia neno ndio akaweza kupata kuingia.
hii ina maana wasikira neno, ndio maana akipata kungira.
Ni nini ulisikia wakati ulipookoka?
Ni nini ulichosikira wakati ulipokoka?
Kwa sababu kile ulisikia ndicho kina nguvu ya kukuhuisha hata wakati majaribu inakupiga, hata wakati mateso inakutesa.
Kwa sababu kilichosikira ndicho kina nguvu ya kukuisha hata wakati majaribu yanakupiga, hata wakati mateso kala kanakutesa, kile ulichosikira ndicho kina nguvu cha kukuimisha.
Kile ulisikia ndiyo kina nguvu ya kukusimamisha mpendwa. Kama ulisikia kuhusu gari, gari na vitu vya duniani havina power.
Kala wasikira kuhusu gari na vitu vya dunia vina nguvu.
Kama ulisikia kuhusu Injili ambayo ni Injili ya Kristo, haijalishi una mchungaji ama hauna, haijalishi uko wapi ama uko wapi, Injili uliyosikia wakati ulipookoka, wakati unapopitia kwenye mapito, Injili iko na uwezo wa kukusimamisha.
Kala wasikira kuhusu Injili ambayo ni Injili ya Kristo, haijalishi na mtumishi kama hakuna, haijalishi hiyo ama hiyo, Injili unasikira urokoka wakati kama kila kwenye mapito, Injili ina udimi wa kukuimisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Utashangaa sana kwa sababu kuna watu wameokoka wanaenda kwa waganga.
Undashangaa sana kuna watu madzokoka lakini maenda kwa ganga.
Kwa nini wanaenda kwa waganga?
Kwani ni maenda kwa ganga?
Kwa sababu kile walisikia wakati walipookoka haikuwa Injili.
Kwa sababu kile marichosikira wakati marihokoka were si Injili.
Kwa sababu Injili ina uwezo wa kukusimamisha.
Kwa sababu Injili ina udimi wa kukuimisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Sijui kama unanipata.
Simanya kala unanipata.
Kuna wakati umejiita kama mkutano,
Kuna wakati kala wazia kwenye mkutano.
mbele yako, mbele na nyuma hauna pesa.
Mbele na nyuma kuna pesa.
Ukiangalia kwa kesho utaenda wapi hujui.
Ukilola machero undakwendahi kumanya.
Kama motivation yako inatoka kwa pesa,
Ikikala na nia yako kinambola kwenye pesa.
kama kuuisho wako unatoka kwa pesa,
Ukikala uisho kwako nambola kwenye pesa.
basi wakati hauna pesa utatusi kila mtu.
Be wakati kala kuna pesa.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Jesu.
Hata watoto utachapa.
Hata ananaonda afaga.
Hujawahi pata mtu mama anachapa mtoto akimuuliza unamchapia nini hauwezi kuelezea.
Kuza waikona mtu anafaga mwana gonyo kimuza kadi makwelezera kitu.
Na mtoto hata labda hana shida yeye yoyote.
Na muwapenye takana tabu yosi.
Mzee, hujapata mtu anachapa mtoto.
Kuza waikona mtu anafaga mwana kwa kweli.
Pa pa pa.
Twa twa twa.
Hana pesa, hana kitu yoyote kwa mfuko, hana injili, hana tumaini.
Kana pesa. Kana kitu chochote mfukoni. Kana injili. Kana tumaini.
Sio tumaini yake kwa sababu ni pesa.
Bukana tumaini kwa kwa ni pesa.
Ikimtoroka kwa maisha yake, amani inaenda.
Areki muchibira kwenye maisha yake. Amani na yonena.
Na anaona kila mtu ni enemy.
Na anaona kila mwenga ni
Hata kama mzee amekuja bila sukari,
ama mtumia kala zire bila sukari.
anaona ni kama mgogo imeingia,
Anaona kwamba ni rugongo rdziongera.
kwa sababu anafikiria ya kwamba ameletewa pesa.
Kwa sababu anafikiria kala ni azarahirwa pesa.
Naye mzee ameenda huko akazunguka.
Na mtumia kwenda kukocha na denge akwenda dengereka.
Ule mzee hata hajakula hata chai,
Na hiyo mtumia kazangwe kuno hata chai.
amezunguka atafute hata hiyo shilingi 5 amekosa.
Aza kwenda za kwenda zunguka tafuta shilingi 5 kisha zakosa.
Lakini kwa sababu moyoni hakuna injili ambayo inayebeba tumaini, yule mzee akija amekasirika,
Lakini kwa sababu moyoni, kama injili ambayo inabeba tumaini. Huyo mtumia kizafika roho atsukiro.
yule mama amekasirika, ile nyumba inakaa fire, more fire,
Huyo mama na yatsukiro. Iro nyumba inakala moho.
ina more fire.
Inakala moho.
Watu wamefura kama madazi ya Saitoti. Ushaiona madazi ya Saitoti?
Atuma za furaha mahamburgero saitoti.
Lakini inakuhubiria kuhusu injili.
Lakini nakubira kuhusu injili.
Yesu aliishi duniani na hakuwahi kuwa na pesa.
Yesu aishi duniani na kawaida kukala na pesa.
Alikuwa anategemea watu, lakini alikuwa na tumaini.
Wera nategemea watu. Lakini wera na tumaini.
Alikuwa na tumaini wapendwa.
Wera na tumaini aheka.
Alikuwa na furaha wapendwa.
Wera na furaha pe aheka.
Wapendwa, wale waliomfuata wakaenda wakaacha samaki.
Ae zoro mara mtu wa makircha samaki.
Hakuna pesa waliambiliwa na Yesu, lakini walikuwa na tumaini.
Hakuna pesa mara Lakini were mana tumaini.
Injili ambayo uliyoisikia
Injili ambayo wesikira
inapaswa kusupply amani
inapasa kuirika amani
wakati ambapo hauna amani, wakati hauna joy,
wakati kala kuna amani, wakati kala kuna kuenjoy, wakati kala kuna furaha.
wakati hauna furaha. Injili uliyoisikia inapaswa kukunenea furaha wakati hauna matumaini.
Injili uliyosikira inapaswa kukunenea furaha Wakati kala kuna matumaini.
Injili uliyoisikia inapaswa kukunenea tumaini hata kama mchungaji hayupo na ulipata injili ya kweli, na mpendo, lazima utasimama.
Injili uliyoisikia inapaswa kukunenea tumaini hata kala mtumishi unapata injili ya jeri, Na kwambira mwenzo lazima undaimira.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Lakini mara nyingi, pulpit nyingi, wachungaji wengi wanaohubiri hawahubiri kuhusu injili ya kweli.
Lakini mara nyingi atumishi aya njiba manahubiri Kama hubiri kuhusu injili ya jeri.
Juzi nilikuwa natazama televisheni,
Zuzuri na la TV,
nikaona mume
nikiona mulume
ameua watoto na wazee na mke wake.
Alaganaye na mchewe.
Juzi nikaona mtu askari amejipiga risasi
Juzi nikiona mtu shikari azazidola risasi mwenye
baada ya kumuua mkewe na risasi.
Baada ya kumudola mchewe.
Ni nini ulipokea wakati ulipookoka?
Ni noni chemba chohokera wakati uri hoko?
Maisha ambayo tunayoishi siku ya leo,
Maisha gembe gofunaishi siku ya rero,
huwezi kukopa mtu pesa.
Kudima kukopa mtu pesa.
Watu hawana pesa mfukoni.
Atu kama na pesa mifukoni.
Pesa zimepata mabawa.
Pesa zizapata mavava.
Nchi ambayo tunaoishi siku ya leo,
Inche mbofu naishi siku ya rero.
watu wamekuwa warafi.
Atuma zakala lafi.
Mtu anaweza kupata bilioni 10 akaweka kwa akaunti yake,
Mutu anadima kupata bilioni 10
wakati kuna watu ambao hawana hata kitu ya kuweka kwa meza.
wakati atu kama nataka kitu cha kuika mezani.
Sasa kama tunahubiri injili ya pesa,
Vikara kalafu na ubiri na injili ya pesa.
wakati wa matatizo utasimamishwa na nini?
Wakati wagana matatizo nde mishoni noni.
Wakati hauna pesa utasimamishwa na nini?
Wakati kala kuna pesa nde mishoni noni.
Kwa sababu maisha ya wokovu ni zaidi ya pesa.
Kwa sababu maisha ya wokovu ni zaidi ya pesa.
Wakati ambapo uko na tumaini ya injili, hata kama utawekelea sufuria na maji moto kwa nyumba,
Wakati ambao wanatumaini ya injili, hata kalonda ikasufuria na maziga moko ya nyumba udimekunwa nana
uweze kukunywa na wanao, maandiko inaniambia utakuwa na tumaini na amani, utakuwa na upendo, kwa sababu injili inakusimamisha.
maandiko kana nambira ndakala na tumaini na amani, undakala na uhenzo, kwa sababu injili inakuimisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu, alikwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maanake Yesu alichukua muda kufundisha
Ndio maana Yesu wahala muda kufundisha ili watu madime kuelewa injili.
ili watu waelewe injili. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Salimia jirani yako, muulize ulisikia nini wakati ulipookoka?
Mulamuse jirani mwambire wasikiranoni wakati urihokoka.
Ulisikia nini wakati ulipookoka?
Wasikiranoni wakati urihokoka.
Maandiko inaniambia kitabu cha Luka 4 mstari wa 18.
Maandiko ganambira Luka 4 mstari wa 10.
Huyu ni Yesu anayezungumza.
Yuyu ni Yesu ambaye ananena.
Kitabu cha Luka 4 mstari wa 18.
Kitabu Luka 4 mstari wa 18.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho wa Mulungu adzulu ya kwangu kwa sababu azaningiza mafuha kuwahubiri masikini habari mbizo,
Ametupa kutuangazia wafungwa,
azafupa kuangazira afungwa,
kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, tena kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
kuwatangazira afungwa kuvugulwa kwao, na vipofu kupata kuona, kisha kuricha huru mariohekwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Katika mistari hii Yesu anaelezea ni nini ilimleta duniani.
Katika mistari hii Yesu anaelezera nini kilichomreha duniani.
Anasema ya kwamba amekuja kutangazia maskini,
Anaamba kukala adzire kutangazira maskini,
kuwatangazia maskini habari njema, habari njema, habari njema.
kutangazira maskini habari mbidzo, habari mbidzo, habari mbidzo.
Unafikiria aliwaletea milioni?
Unafikiri warera bilioni maskini
Maskini waliletewa habari njema.
marehero habari njema?
Je, unafikiria ilikuwa ni milioni 1?
Unafikiri were ni milioni mwenga?
Je, unafikiria ilikuwa pesa?
Unafikiria were ni pesa zo?
Kwa sababu habari njema ya injili
Kwa sababu habari njema ya injili
ni zaidi ya utajiri wa pesa za dunia.
ni zaidi ya utajiri wa pesa za duniani.
Kwa sababu mtu yeyote amerithi vitu vyote duniani
Kwa sababu mtu yoyose adzariti vitu vyose vya duniani
na akose injili, huyo ni mtu anafananishwa kama amekufa.
na akose injili, iye ni mtu ambaye anafananishwa ni kwamba adzafa.
Lakini wewe ambaye umempokea injili na hauna pesa, maandiko inasema wewe ni tajiri.
Lakini uwe ambaye uzamuhokera injili na kuna pesa, maandiko ganamba kala uwe utajiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Kwa sababu amekuja kuwahubiria maskini habari njema.
Kwa sababu azira kuhubiria maskini habari njema.
Habari njema ni nini?
Habari njema ni noni?
Habari, lakini ni habari njema.
Habari, lakini habari mbidzo.
Kuna habari lakini ni habari mbaya.
Kuna habari lakini habari mbaya.
Wapendwa, injili tumeona Yesu ametuelezea injili ni habari njema.
Ahenzwa injili uzaona Yesu azafelezera injili ni habari njema mbidzo.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
So kama unaandika, andika injili ni habari njema, na hakuna habari kama haijatokea.
Kwa hivyo kala nandika ndika injili ni habari mbidzo. Na kuna habari kala keza kumborera.
Kuna mtu anafanya kusoma habari ya kesho.
Kuna mtu mwenye mbana anasoma habari ya machero.
Habari inasomwa ile imepita ama ile inayokuja,
Habari inashomero dzokira amerombo inadza.
ile kitu kimefanyika ama kile kinakuja kufanyika.
Kile chembo kizaendeka makirombo kindahendeka.
Eh?
Kile kimefanyika.
Kirambo kizahendeka.
Kwa hivyo habari njema ya Injili ni kuhusu ile kitu imefanyika.
Kwa vizho habari mbidzo ya injili ndirombo zahendeka.
Utasikia duniani watu wakikwambia Yesu anaenda kukuinua, Yesu anaenda kupatia gari, Yesu anaenda kubariki mfuko wako, Yesu anaenda kukupatia hivi, Yesu anaenda kukufanyia, Yesu anaenda kukuelezea, Yesu anaenda kukuponya, lakini hawajakuambia habari iliyotendeka.
Undasikira duniani atu manakwambira Yesu anaenda kukunula, Yesu anaenda kukupatia, Yesu anaenda kubariki mfuko wako, Yesu anaenda kukupa vivi, Yesu anaenda kuendere, Yesu anaenda kudimire, Yesu anaenda kuhoze. Lakini bado kama zakwambira habari rohendeka, habari rohendeka, hiyo ndo ni injili.
Habari iliyotendeka hiyo ndio Injili, sio kile unaenda kutendewa.
Sirambo ndo kahendewe, ambacho ndo kahendewe, hiyo si injili.
Kile ambacho unaenda kutendewa, hiyo sio Injili. Injili ni ile kitu ambacho kimetendeka.
Injili ni kitu ambacho kizahendeka.
So tuulizane swali, ni nini ambayo imetendeka?
Kwa hivyo ndafuza na swali ni nini mara hendeka, na hiyo ndio injili.
Na hiyo ndio Injili. Injili sio kuinuliwa, Injili sio kupewa gari, Injili sio kuponywa.
Injili si kuinuliwa, injili si kupewa gari, injili si kuoza.
Hizo ni baadhi ya matunda ya Injili.
Injili ni wisho wa baadhi ya matunda ya injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu, alikwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kweli?
Fuhaha jeri, fuhaha jeri.
Tuko mahali hapa kweli? Watu wanapenda kuelezwa kile kitachotendeka kesho.
Atu manaanza kuelezwa kile ambacho kitaendeka macho.
Huu ni mwaka wako wa kuinuliwa.
Huu ni mwaka wa kuinuliwa.
Huu ni mwaka wako wa kutangaziwa.
Huu ni mwaka kwa kutangazirwa.
Ni mwaka wako wa kunenewa.
Ni mwaka kwa kunenewa.
Mwaka wako wa kuleta mbegu ufanikiwe.
Ni mwaka kwa kurembe yu ufanikiwe.
Hiyo sio Injili.
Hiyo si injili.
Hiyo ni wizi.
Huo ni wivi.
Umesikia vile nimesema?
Uzasika vinze kwambira.
Umesikia vile nimesema?
Uzasika shizi jonena.
Hauwezi kupata gari kwa njia ya Injili,
Kudima kupata gari kwa ngira ya injili.
kwa sababu kuna watu ambao hawajaokoka
Kwa sababu kuna watu ambao kama zingokokoka na mana gari.
na wako na gari. Umeona mmoja?
Uzaona mwenga.
Umeona mmoja?
Uzaona mwenga.
Mama, ushawahi ona mtu hajaokoka lakini ana gari? Eh? Eh? Wako walipata wapi kama Injili ndio inawapea gari?
Mapata hikala injili ndio inapa magari.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Lakini sisi tunapenda kudanganywa.
Lakini sino funahenza kukengwa.
Tunapenda kujaa.
Funahenza kudzala.
Tujae mahali hapa.
Fudzale atu hapa.
Tuelezwe kuhusu vitu vitaenda kufanyika kesho.
Futi mekuambirwa vitu mvundani kama chero.
Na zote ni uongo.
Na Jose ni ulongo.
Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Sijui kama tuko mahali hapa.
Simekala fatu haha.
Nikikwambia utaenda kupata gari kesho
Nikikwambira ndakwenda kapate gari machero.
na hautafanya kazi, utapata vipi?
Na kunaenda kazi ndopata zo gari.
Nikikwambia utaenda kuinuliwa kesho,
Nikwamba kana ndanulo machero.
ninakutangazia kesho utapata ploti yako ya kuishi.
Ninakutangazira. Machero ndapata munda wa kuishi.
Ninakutangazia kesho utapata kuolewa na mume mzuri.
Ninakutangazira. Machero ndapata kwa ni mulume mudzo.
Ninakutangazia.
Ninakutangazira.
Alafu ukienda nyumbani unasinzia, unalala, umeinua miguu juu.
Lafu chenda mdzini. Unakunukira. Unalala. Unanula magulu dzulu.
Wacha tuone kama hiyo gari itakuja.
Halo lako jafulo la
Haijalishi kama umetangaziwa na nani.
Kaijalisha takala wataka.
Kanuni ya Biblia ni kwamba ufanye kazi ndio upate.
Kanuni ya Biblia ni kwamba uende kazi ndio upate.
Hiyo ndio kanuni ya Biblia.
Hiyo ndio kanuni ya Biblia.
Hatuwezi kufanya kanuni ya Biblia kuwa Injili.
Kafudima kwenda kanuni ya Biblia kwa Injili
Umenipata?
uzanipata.
Hatuwezi kufanya kanuni ya Biblia kuwa Injili.
Kafudima kuenda kanuni ya Biblia kukala Injili.
Maandiko imezungumza, Mungu anabariki kazi ya mikono yako,
Maandiko gazanena Mulungu anabariki kazi ya mikono ya kwako, si kazi ya mavoyo kwako.
sio kazi ya maombi yako. Haijalishi wewe ni muombaji kwa njia gani, lakini ukiomba, hata ukiwa na professor, ukiwa na certificate ya degree PhD ya maombi,
Kaimanisha uvoeraji kwa ngira yani, lakini ukivoya hata ukikala makaratasi noni zidigiri noni,
uwe na PhD ya maombi, haijalishi kama una PhD ya kufunga na kuomba,
hata ukakala na PhD mavoyo, haijalisha kama una PhD ya kufunga kuvoya, hata ukafunga miaka 5,
hata ukifunga miaka 5, kanuni ya Biblia inabaki kuwa ile ile.
kanuni ya Biblia inabaki ya
Pesa zinapatikana kwa njia ya kufanya kazi, sio kwa njia ya kuombewa na kuambiwa pokea, pokea gari yako, pokea nyumba yako, pokea sijui nini.
pesa zapatikana kwa ngira kwa kazi, si kazi ya na kwambira hokera hokera gari yo, hokera nyumba yo, hokera simi.
Hiyo sio Injili.
Hiyo si injili.
Hiyo ni wizi na uhuni ndani ya mwili wa Kristo.
Huo ni wivi na huo ni ndani ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Hiyo sio injili.
Hiyo si injili.
Na ndio maana yake nakufundisha, je, injili ni nini?
Na ndio maana nakufundisha, je, injili ni nini?
Ili uelewe injili ni nini.
Ili uelewe injili ni nini.
Kwa sababu injili ina uwezo wa kukuinua,
Kwa sababu injili ni udimi wa kukunola, kukuimarisha.
kukuimarisha. Hebu niwaambie wapendwa, wakati unapookoka haijamaanisha kwamba hutapitia majaribu.
Hebu nambira henzo. Wakati kalozokoka kaizamaanisha kala kuna kira majaribu.
Majaribu ni chakula ya muumini.
Majaribu ni chakula cha muumini.
Sijui kama unanipata.
Sima yakalo nanipata.
Majaribu ni chakula cha muumini.
Gaga majaribu ni chakula cha muumini.
Na kama wewe ni muumini wa kweli, ni lazima upitie majaribu.
Na kikala wewe muamini ni lazima ukirire majaribu.
Lazima upitie.
Ni lazima ukirire.
Mimi natumia jina kupitia, kwa sababu kupitia sio kukaa.
Mimi natumia zina kukirira. Kwa sababu kukirira sio kukelesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Unapitia.
Unakirira.
Unapitia.
Unakirira.
Mtu anayepita hakai.
Mtu ambaye anakira kakelesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Haijalishi unapitia nini, omba Mungu akusaidie kupita haraka.
Haijalishana kirira noni. Voya Mulungu akusaidie. Ukire malo malo.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Upitie nini?
Ukirire noni?
Haraka.
Haraka, upesi.
Haraka.
Upesi.
Sasa injili inakusaidia unapopitia,
Vikara injili na kusaidia uzokala na kirira.
inakuimarisha unapopitia.
Inakuimarisha. Inakukirira.
Injili ndio kazi yake.
Injili ndo kazi ya kwakwe.
Ukikosa injili utakufa moyo.
Ukikosa injili undafa moyo.
Na ile challenge imekuja
Na gharama vitoka zigokuza.
ikupiga knockout.
Nikukupiga tu.
Ikupiga knockout uanguke chini.
Nikukupiga na kubahote.
Na ndio maana yake chunguza sana nini ulisikia
Na ndo maana chunguza sana no nyimbo za kusikira wakati uzokoka.
wakati ulipookoka. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Niko na aya mbili kabla sijamaliza, kwa sababu nimewaambia naweka tu msingi.
Nina aya mbili kabla sijamariki. Kwa sababu Zaburi ndakuika tu.
Tumeona Yohana injili yake na Yohana na Yesu ni tofauti.
Fuzaona Yohana injili yako kwa na Yesu tofauti.
Hii ina maana injili ilibadilika wakati Yesu alikuja.
Ina maana injili yabadilika wakati Yesu aliyokuja.
Ile ilikuwa ya toba, Yesu anahubiri kuhusu habari njema.
Iwere ni ya toba, Yesu anahubiri habari njema.
Hebu tuulize sasa, Yesu Kristo huyu huyu,
Hebu fuze vikara. Yesu yuyu yuyu.
kitabu cha Luka 16
Kitabu cha Luka 16
mstari wa 10 wa 27.
Mstari wa 17.
Akasema basi, Baba, nakuomba umtume nyumbani
Akiamba kukala, Baba nakuvoya mume nyumbani kwa baba wa kwangu,
kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano.
kwa sababu kukala nina
Oh, wacha tuachane na hiyo aya kwa sababu nitaielezea Jumapili ijayo.
kujirafurichana na wo kurasa funde
Nenda usome hiyo kitabu cha Luka 16 yote,
endo kasome hiyo Luka 16 yose ndondelezera Jumapili ijayo.
ndio nitaelezea Jumapili ijayo. Wacha nirudi nyuma, kitabu cha Luka
Richanu ye nyuma Luka 4:18 ndo zashoma
4:18 ndio tumesoma. So Luka 16 kasome nyumbani yote.
16 hiyo Luka kashoma mzee yose.
Maandiko inazungumzia kuhusu wakati ule Bwana alikuwa ako na shida duniani, alafu akafa na kulikuwa na tajiri.
Maandiko gao ganaamba gosi kiro Bwana rokana na shida duniani gonya kifa.
Tumeona Yesu Kristo kwa maisha yake ya duniani
Fukiona Yesu Masihi kwa maisha yake kwa duniani were ana dili na kufundisha,
alikuwa na dili na kufundisha, na anafundisha kuhusu Injili.
were anapambana kufundisha Injili.
Wacha tuangalie mtu mmoja anaitwa Petero.
Kwa jana le mtu mwenga mwemene fa Petero.
Je, naye alifundisha nini?
Na yuno Petero wafundisha noni?
Kitabu cha Matendo ya Mitume 3:17. Hiyo ndio aya yetu ya mwisho.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
17. Hiyo ndio aya yetu ya mwisho.
17. Hiyo ndo aya yako ya mwisho.
Maandiko inasema, kaka zangu, ninajua kwamba hamkujua mlilotendea Yesu wakati ule.
Maandiko ganamba, ndugu zangu ninamanya mrijo mwendera Yesu wakati ule hapo.
Hata viongozi wenu hawakujua waliokuwa wanatenda.
Hata viongozi akwenu kama manyire jeje uri manahenda.
Lakini Mungu alikushanena kupitia manabii
Lakini Mulungu waradzana na kukirira manabii kukala mambo gaga kitakare.
kuwa mambo haya yangetokea, Masihi wake angeteseka na kufa.
Masihi wa kwakwe anateseka na kufa.
Nimewaambia jinsi ambavyo Mungu alifanya jambo hili likatokea.
Nizambira jinsi ya Mulungu arijona jambo rimbo.
Hivyo Mbadili mioyo na maisha yenu.
Vizho lazima mbadili mioyo ya kwenu na maisha ga kwenu.
Mrudieni Mungu
Mumuyire Mulungu
naye atawasamehe dhambi zenu.
naye andasamehe dhambi za kwenu.
Lakini Yesu lazima akae mbinguni mpaka wakati ambapo kila kitu kitafanywa upya tena.
Lakini Yesu lazima akale mulunguni mpaka kila kitu kiendoshe keheri.
Mungu alisema okay, Musa lakini Yesu lazima akae mbinguni.
Mulungu waamba,
Mungu alikwisha sema kuhusu wakati huu tangu zamani kupitia kwa manabii wake watakatifu.
Mulungu wanena mambo gaga kapindi kukira manabii ya kwakwe takatifu.
Musa alisema, Bwana Mungu wako atakupa nabii,
Musa waamba, Bwana Mulungu andakupa kwako nabii,
nabii huyo atatoka miongoni mwa watu wako,
nabii anambola miongoni mwa watu kwako, andakala za mimi.
atakuwa kama mimi. Ni lazima mtii kila kitu atakachowaambia,
Ni lazima mti kila kitu ambacho andaambira.
na yeyote atakayokataa kumtii nabii huyo atakufa na kutengwa na watu wa Mungu.
Na andiyekaghala nabii iye andafa na kutengwa na watu wa Mungu.
Tunamuona Petero baada ya Pentekosti katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2,
Funamwona Petero baada ya Pentekosti, kitabu cha Mitendo ya Mitume,
alienda akapata mtu aliyekuwa kiwete.
wakwenda chinapata mutu ambaye ni kiwete.
Kitabu cha Petero, kitabu cha Acts 3 verses 1.
Kitabu cha Matendo ya Mitume,
Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza.
kitabu cha Matendo ya Mitume 3.
Akaambia wale yule bwana,
Akiamwambia yo Bwana,
sisi hatuna fedha, lakini kile tuko nacho tutakupa.
sisi kafuna fedha, lakini kirombo funa chofunda kupa.
Mtu yeyote ambaye ana injili, hata kama hana pesa, ana kitu.
Mtu yeyote ambaye ana injili, hata kala kana pesa, ana kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu
Hata kama hana pesa, ana nini? Ana kitu.
ana kitu.
Petro na Yohana masaa ya saa 9 ya maombi,
Petero na Yohana mazaga sachenda kama hayo
kwenye mlango uliokuwa unaitwa Mzuri,
kwenye milango ya mlango rone mudzo
ndio hao wameenda wakapata kiwete.
ao ndio mara kwenda macho napata kiwete.
Ina maana wokovu ni zaidi ya fedha.
Ina maana wokovu ni zaidi ya pesa.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu
Akamwambia kiwete anangojea kupewa.
akiamba kiwete na ngoja kupewa.
Alafu yule akamwambia
Huyo akimwambia
hatuna pesa, lakini kile tuko nacho tutakupatia.
kafuna pesa, lakini kirobo funacho funda kupa.
Aliwapatia nini?
Wapa noni?
Aliwapatia nini?
Wapa noni?
Uponyaji.
Uhozi.
Injili ya kweli ina uponyaji.
Injili ya jeri ina uhozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Hata kama hauna pesa ya kulipa hospitali, injili ina uwezo wa kuponya.
Hata kala kuna pesa ya kuriha kuro hospitali, injili no dimiwa kuhoza.
Injili ina uwezo wa kuponya.
Injili no dimiwa kuhoza.
Haleluya.
Alikwe injili ina udimi wa kuhoza.
Injili iko na uwezo wa kuponya, na sio kupitia kwa maji, si kupitia kwa mafuta ya anointing.
Nasugira kwenye madzi, sikugira kwenye mafaga anointing.
Ama mliona Petero akiweka maji mahali?
Ama mwamona Petero yake kama hatu, wamona kiumira mafaga anointing oil.
Mliona akitumia mafuta ya anointing oil? Injili yenyewe ina uwezo wa kujisimamisha
Injili yenye inayodima kudzimisha bila vitu vya duniani.
bila vitu vya duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Kama umesikia injili ya kweli, hata wakati hauna fedha
Kalo za sikira injili ya jeri, hata wakati kala kuna pesa una furaha.
uko na furaha. Hebu nirudie kitu nilisema asubuhi.
Hebu niire kitu nzokina na madzacha.
Dhabihu iliyo nzuri sio fedha, sio fedha, ni moyo wako, kwa sababu moyo ndio dhabihu iliyo ya kweli.
Dhabihu iliyo mbidzo si pesa, si pesa, ni moyo wa kwako, kwa sababu umoyo ndio dhabihu ya jeri.
Maandiko inasema kujitoa kama dhabihu iliyo hai,
Maandiko ganamba kudzimboza ri dhabihu iliyo hai.
hiyo ndiyo sadaka iliyo naompendeza Mungu.
Hiyo ndio sadaka Bwana muhenza za Mulungu.
Haijalishi kama hauna pesa kwa mfuko ama hauna.
Kaijalisha kala kuna pesa kwenye mfuko ama kuna.
Na by the way, kutoa pesa hapa si kumaanisha hiyo ndio dhabihu nzuri.
Wavizho kala kumboza pesa hati ndio dhabihu mbidzo.
Dhabihu iliyo nzuri ni kujitoa
Dhabihu mbidzo ni kudzimboza.
kama dhabihu iliyo hai.
Here dhabihu iliyo hai.
Wewe unafikiria kuoga na kukuja kuketi hapa ni kitu rahisi?
Wanafikiria kuoga na kuzano kuza kile si ni kitu rahisi.
Hiyo ni zawadi.
Hiyo ni zawadi.
Kujitoa hivyo hiyo umetoa.
Kuzimboza vijo zizimboza.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Umejitoa maisha yako mwanzo.
Utazimboza maisha yako kwanza.
Hayo maisha ndio yalifanya Yesu akafa msalabani.
Nago maisha ndo gaenda Yesu akafika msalabani.
Yesu hakukufa msalabani ili tuhubiri injili ya toa ubarikiwe.
Yesu kafira msalabani ili injili ya kumboza ubarikiwe.
Hebu njoo nikupatie muujiza.
Hebu nzoze nikupe miujiza.
Njoo nikutoe mapepo.
Jeze nikupoze pepo.
Hiyo sio injili.
Hiyo si injili.
Kuna watu wanatoa pepo na wahubiri injili.
Kuna watu manamboza pepo na kahubiri injili.
Kuna watu ambao wanatoa pepo na hawajaokoka.
Kuna watu manamboza pepo na
Kuna watu ambao wanaponya ugonjwa na hawajaokoka.
kuna watu manamboza kama kuokoka.
Yesu alisema ya kwamba siku ya mwisho wataambiwa hakuna kuingia mbingu kwa sababu walikuwa hawahubiri injili.
Yesu waamba kukala siku ya mwisho wataambiwa hakuna kuingia mbinguni kwa sababu kama hubiri injili.
Injili inaokoa, injili ina nguvu, injili ina uhuisho, injili inatakasa, injili inakusimamisha.
Injili inaokoa, injili ina nguvu, injili inauisha, injili inatakasa, injili inakuimisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Iko Yesu.
Hebu nisikiza vizuri mpendwa.
Hebu nisikiza to muhenzwa.
Hii kanisa hatuhubiringi vitu ambavyo havieleweki.
Ikanisa kafuhubiri vitu shembesho kafeleweka.
Tunahubiri kuhusu Kristo.
Unahubiri kuhusu Yesu.
Yesu Kristo ndiyo injili yetu.
Yesu Masihi ndiye injili yake.
Petero alipohubiri
Petero aliyohubiri
akamponya yule bwana kwenye geti.
ariyomuhoza iyo Bwana ariya horora kelezo.
Unajua kulifanyika nini?
Unamenya kwaende kanoni.
Unajua kulifanyika nini?
Unamenya kwaende kanoni.
Eh?
Eh?
Yule kipofu, yule kiwete,
Uyo kipofu uyo ambaye ni kiwete.
yule kiwete kulileta shida kanisani.
Uyo kiwete. Kwareha shida kanisani.
Ni nani amekuponya wewe?
Ni anaze kuhoza we.
Huyu ni nani anaponya watu?
Yuno ni anamba anahoza atu.
Huyu ni nani ambaye ameponya huyu mtu?
Yuno ni anaze hoza uno mutu.
Wazee wakawa wanaleta shida.
Atumie makala mazanza kureha shida.
Alafu sasa Petero akaitwa
Vikarafu Petero vikara kifiwa.
na Yohana akakuja akaketi chini.
Na Yohana naye akiza. Na kile sare hotse.
Kaulizwa, wewe ulipata nguvu ya kuponya watu wapi?
We wapata ino nguvu ya kuhoza watu hiho.
Unajua alimwambiaje?
Unamenya wamwambiradze.
Yule Yesu mliyemsulubisha,
Uyo Yesu ambaye mwamusulubisha.
huyo ndiye amemponya huyo bwana.
Iye ndaze muhoza iye Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Kwa hivyo Yesu ndiye injili.
Kwa hivyo Yesu ndiye injili.
Nje ya Yesu sio injili.
Injili sio na Yesu si injili.
Na sio kutaja jina la Yesu.
Na si kuhaza jina la Yesu.
Eti unasikia mtu anasema katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Ayo utasikira mtu anamba ati utasikira mtu anamba kwa jina la Yesu fuza wewe unafikira mtu.
Unasikia jina la Yesu unafikiria anahubiri injili. Kuna Yesu watatu kwa Biblia.
Kuna Yesu aha huko Biblia.
Kuna Yesu Mwokozi, kuna Yesu Yusto
Kuna Yesu Mwokozi. Kuna Yesu Yusto.
na kuna Yesu Masihi.
Kuna Yesu Masihi.
Umenielewa?
Uzanielewa?
Yesu Kristo, Yesu Yusto na Yesu Baal.
Yesu Kristo, Yesu Yusto na Yesu.
Hao wote wako katika Biblia.
Nao sina homo kwenye Biblia.
Hata Freemason huwa wanataja Yesu kwa kanisa lao.
Hata Freemason pia kala manahaza Yesu.
So jina Yesu kutajwa kwa mahali kuhubiriwa
Kwa hivyo zina Yesu kwazo watu na kuhubiri.
haimaanishi ya kwamba wanahubiri Injili.
Kaimani shakalo na hubiri Injili.
Injili ni nini?
Injili ni noni?
Usikose kuja Jumapili ijayo, sababu tutazidi kuendelea hivi mpaka tuangalie Injili ni nini haswa.
Usikose kuza Jumapili ijayo. Kwa sababu fundendera kulola vijo paka fumanye.
Utakuwa mtu akishika microphone hivi akihubiri, ukisikiza unajua ya kwamba hiyo sio Injili.
Ukiona mtu azagura microphone vivyo na ubiri ukisikiza na manya hiyo si Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Je, kuna mtu ako na swali?
Je, kuna mtu ana swali?
Kuna mtu ana jambo la kusema?
Je, kuna mtu ana jambo la kunena?
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Nina swali. Kwa mfano mimi ninataka kuanza biashara, si injili inanisimamia? Haya, nimeenda kwa mchungaji niombee kwa sababu nataka kuanza biashara isimame. Hapo nitasimama wapi?
Asante sana.
Asante.
Injili tumesema ina uwezo wa kukusimamisha.
Injili ina udimi wa kukuimisha.
Sio maombi ya mchungaji inayokusimamisha.
Si mavoyo ga mtumishi ambayo inakuimisha.
Kwa sababu tukisema ni maombi ya mchungaji inayokusimamisha, hii ina maana wakati mchungaji atakufa, biashara yako itaanguka.
Kwa sababu fukiamba ni mavoyo ga mtumishi ambayo inakuimisha, ina maana wakati mtumishi andafa biashara kwako endagba.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
So iwe mchungaji yuko ama hayuko, biashara yako ukiamini ya kwamba imesimama na uamini wewe umepakwa.
Akale mtumishi haho ama kale kaho, biashara kwako Ya kukala idzaima na uamini uwo za hapa.
Unajua shida tuko nayo kanisani,
Unamanya tabu ambayo funayo kanisani.
tunasema ya kwamba wachungaji ndio wamepakwa mafuta peke yao,
Funa bakala tumishi no mazako mafa hakeye.
si wewe haujapakwa.
Eti wo kuza hapa.
Na ndio maana yake unaambiwa ukuje utapwe anointing na pesa,
Na ndo maana kala nambirwa ndoze na pesa za hakwe anointing.
na unaibiwa pesa nyingi ambazo ungeongeza biashara.
Na ndo na pesa nyingi. Ambao ndongeza biashara.
Wale ambao hawajaokoka wanaombewa na nani?
Ambao mboka madzoko kama na voironi hani.
Na biashara zao zinaendelea.
Nazo biashara zako zinaendelea.
Nataka kufungua mawazo.
Na mala kuvugule mawazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Aleko Yesu.
Injili inakusimamisha
Injili inakuimisha
kwa wakati wowote.
kwa wakati wowote.
Imani yako unapaswa kuiweka kwa Injili.
Imani ya kwako inapaswa uike kwenye Injili.
Na kumbuka tumefikisha mahali tumeona Injili ni habari njema,
Na kumbuka za hata Injili ni habari njema.
sio habari itakayokuja na sio vitu ambazo zitakazokwenda kuja pale.
Si habari ambayo ndakuza na si vitu ambavyo vindakuza haya.
So tumeona ni kitu ambacho kimetendeka.
Nafunzana ni kitu ambacho chahendeka.
So Jumapili ijayo ndio tutakuwa tunachimba zaidi, tuangalie hichi ambacho kimetendeka ni nini.
Na ndio Jumapili ijayo ndakala funatsimba zaidi. Fulole kile ambacho chahendeka ni nini?
Sababu Petero amesema yule Yesu mliyemsulubisha huyo ndiye amemponya.
Kwa sababu Petero iyo Yesu mama msulubisha. Iye ndaze muhoza.
Hii ina maana alihubiri Yesu, hakuhubiri kuhusu fedha ama mali ya duniani ama miujiza.
Ina maana ya obri Yesu. Obiri kuhusu pesa au mali ya duniani ama miujiza.
Hapana. Tukitaka kanisa hili lijae mpaka kule, tutafanya miujiza.
Fukimari kanisa rizale pakrofu naenda miujiza.
Lakini sasa wewe hutakuwa umesimama, utakuwa umesimama kwa miujiza na sio kwa Injili.
Lakini undakala kuzango kuimira. Undakala zamira kwenye miujiza na si kwenye Injili.
Kile kitu nataka ujue ni Injili, sababu ndani ya Injili ina huu miujiza
Na kile kitu ambacho malomanya ni Injili. Kwa sababu ndani ya Injili kuna miujiza ya milele.
ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Unaweza kufanya miujiza bila Injili?
Unadima kwenda miujiza bila Injili.
Inawezekana.
Inadimikika.
Hata pia kutoa pepo inawezekana bila Injili, inawezekana.
Hata pia kumboza pepo vinadimikika. Bila Injili vinadimikika.
Lakini zinaitwa Injili, inaitwa fake,
Zinaifiwa Injili,
zinaitwa miujiza fake,
inaifiwa miujiza yenye kaidumu.
ambayo si ya kweli,
Miujiza ambayo si ya jeri, lakini ya Injili inadumu.
lakini ya Injili inadumu, inadumu hata milele.
Inadumu hata milele.
Ukiwa na biashara yako na umeelewa Injili na ujue umepakwa, hebu nikueleze kitu ambayo labda itakusaidia.
Ukala na biashara yo na uzaelewa Injili na ukala na manyuza hapa, hebu nikueleze kitu ambacho kinakusaidia.
Number 1, unapopokea Injili ya kweli, Injili ya kweli inakupaka, yaani na upako wa Kristo.
Namba ya kwanza, uzaokera Injili ya jeri. Injili ya jeri na kuhaka, yani una upako wa Kristo.
Injili ya kweli inakupatia kibali katika maisha yako.
Injili ya jeri inakupa kibali katika maisha yako.
Injili ya kweli ndiyo maanake inaambiwa inakusimamisha kwa sababu ni ya kweli.
Injili ya jeri ndiyo maana unaambirwa inakuimisha kwa sababu ni ya jeri.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
So ukiwa mawazo yako yamegeuzwa na ujue ya kwamba wewe umepakwa, unapoingia kwa biashara yako asubuhi,
Kwa hivyo kala mawazo kwako gagauzwa na ukala na manyoka la waha uza kwa nangira kwenye biashara kwako mazacha.
Injili yako uliyoipokea kwa Kristo ndiyo unatamka nayo ya kwamba Yesu, umesema ya kwamba kwa maandiko, mimi mikono yangu imebarikiwa.
Injili ya kwako rehekera kwa Yesu, hiyo ndo natamuka nayo gakukala Yesu. Uzamba kukala kwenye maandiko, mimi mikono yangu zabarikiwa.
Unaanza kuitangazia biashara yako, unasema biashara, na kutangazia kunawiri wiki hii katika jina la Yesu, katika upako ambao nimepakwa nao na Injili, ninatangaza wateja wakuje katika jina la Yesu.
Unaanza kutangazira biashara kwako. Ewe biashara, inakutangazira wiki katika jina la Yesu. Katika mbona hapa katika Injili inatangaza ateja maji katika jina la Yesu.
Unaanza kunenea biashara yako.
Unaanza kunenera biashara.
Si lazima mimi nije ninene, wewe pia umepakwa kama mimi.
Si lazima mimi nizenze ninene. Uwe na uza hapa za mimi.
Wewe hukupata Yesu nusu, mimi nikapata full.
Uwe kupatira Yesu nusu mikipata uzima.
Yesu niliyopokea ndio wewe ulipokea.
Yesu remhokera mimi ndio remhokera uwe.
Anointing niliyopokea ndio wewe uliopokea.
Anotingira hokera na weniyo mbao ndo wahokera.
Kibali niliyopokea kwa Kristo ndicho wewe uliopokea.
Kibali mbona hokera kwa Yesu. Ndicho ndo chihokera.
Shida kubwa ni kutokujua.
Shida bomo ni kutokumanya.
Umeelewa? Umenielewa?
Zanielewa.
Sasa unapokuja kwa mafundisho, maandiko inasema unafundishwa, unaanza kujijua na unaanza kutawala.
Vikara mbona za kwa mafundisho unafundishwa, unaanza kuzimanya na unaanza kutawala.
Ni katika kujua mtu hutawala.
Na ni katika kumanya mtu ni kutawala.
Rais wa Kenya anatawala kama rais, si kwa sababu anahisi.
Rais wa Kenya anatawala here rais, si kwa sababu tena hisi ndoyira
Nitarudia ili unipate, kwa sababu namaliza.
ndoyira.
Rais wa Kenya hatawali Kenya kama rais kwa sababu anahisi yeye ni rais.
Rais wa Kenya katawala Kenya here virio rais ati kwa sababu anahisi yenye rais.
Rais wa Kenya anatawala katika nchi ya Kenya kwa sababu anajua alipewa mamlaka.
Rais wa Kenya anatawala nchi ya Kenya kwa sababu anamanya wapewa mamlaka.
Hivyo hivyo na wewe katika maisha haya hauhitaji kuhisi uliokoka, unahitaji kujua uliokoka.
Vivyo vivyo wewe nawe katika maisha yako kuhitaji kuishi yatakoka, unahitaji kumanya uokoka, na wakati kamanya ulichopewa unatawala katika maisha.
Na wakati umejua ni nini ulipewa, unatawala katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Mara nyingi wokovu wa watu wengi ni kuhisi.
Mara nyingi katika wokovu watu wanjini kuhisi
Usiweke wokovu wako kwa hisia, utaumia, kwa sababu mwili wa duniani utafika mahali uko chini sometimes.
usike wokovu kwako kwenye hisia undalumira, kwa sababu mwili wa dunia ni kahodzi wakati
Utapata kwamba uko chini, labda utapata kwamba kuna matatizo yamekuja, mwili umechoka.
undazipata uhodzi, labda undazipata kuna tabu zilizokuza mwili udzatsoka.
Ukiweka wokovu kwa mwili na hisia zake,
Ukika wokovu kwenye mwili na hisia za kwakwe kundaima.
hautasimama. Umenielewa?
Uzanielewa?
Usitembee kwa wokovu kwa njia ya kuhisi.
Usinende pangira wokovu kwa kuhisi,
Enenda kwa njia ya wokovu katika kujua.
enda kwangira wokovu kwa kuzimanya.
Eti unajua, hata wakati hisia zako zinakuambia ya kwamba
Eti unamanya hata wakati hisia za kwako kala zinakwambira kukala mambo ni makomo, uwe unamanya dzoko, uwe unamanya kala mtawala, unamanya kala uwatakaswa, uwe zasamehewa dhambi, uwe mwana wa Mulungu kujalwa.
mambo ni magumu, wewe unajua umeokoka, unajua wewe ni mtawala, unajua wewe umetakaswa, wewe umesamehewa dhambi, wewe ni mwana wa Mungu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Lakini ukiweka kwa hisia,
Iyo kika kwenye hisia,
hisia itakudanganya.
hisia indakukenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Wapendwa wa Kristo,
Ahenzwa a Yesu.
niko na mambo mengi kuwafundisha kuhusu wokovu,
Nina mambo manji kuwafundisha kuhusu wokovu,
lakini kwa sababu ya muda
lakini kwa sababu ya muda
ninaomba ya kwamba tuweze kufika hapo.
ninavoya fudime kufika haho
Usimame kwa miguu yako.
usiyame kwa magulu
Nataka nikutangazie wiki iliyo nawiri,
namala kutangazire wiki riyo mbidzo
wiki iliyo nzuri ambayo Yesu ndiye ameweza kutupatia.
ambayo ni Yesu arodima kufupa.
Usitamani sana kuhubiriwa injili za vitu za duniani,
Usitamani sana kuhubiriwa vitu vyema vya duniani, kwa sababu zizo
kwa sababu hizo hata wakati ambapo wewe mwenyewe utajipata uko chini kimaisha,
hata wakati huo mwenye hata wakati mwenda zipato
injili aina hizo haitakusimamisha.
injili namna hiyo kenda kuimisha.
Tuimbe wimbo huu halafu tuweze kufunga ibada zetu za leo.
Fimbe wira ugonya fudime kufunga ibada zako ya siku ya leo.
Oh, you are Jesus, Jesus, you are the Jesus,
I live Jesus,
oh,
you are
I lifted up. Jesus,
Jesus,
Jesus, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, Asubuhi ya leo unasema kwenye maandiko kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kwa njia ya mtume wako ya kwamba injili ina uwezo wa kutusimamisha. Kitabu cha Warumi 1:16 maandiko ukasema ya kwamba injili ni nguvu zako. Hivyo Yesu Kristo, watoto wako hawa wanapoenda kwenye wiki hii, tunatangaza injili ya Kristo ikawasimamishe kwa vitu vyote ambavyo wanavyopitia. Yesu, tunawatangazia kusimamishwa na injili yako katika ndoa zao, ukawatetee. Katika nyumba zao ukawatetee.
Yes.
Katika familia zao ukawatetee. Yesu, injili yako ina nguvu ya kuwatetea, iko na nguvu ya kuwainua, ya kuwaletea amani, kuwaletea tumaini katika jina la Yesu.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Watoto wako hawa nawatangazia mahali popote wameumia katika wiki hii, wanapojaribiwa, Yesu Kristo nawaombea ukazidi kuwanupatia Roho wako, injili yako ikawasimamishe, matakwa yako kwa maisha yao ikatendeke, chochote ambacho wanatamani kuwa nacho wakapokee, watoto wako wakainuliwe, wakabarikiwe, wakainuliwe, wakaonekane katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. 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 Ndio Bwana.
Kuna mama yuko mahali hapa, Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Mama huyu anasema ya kwamba nyumbani mwake hamna amani, nasi tunatangaza ya kwamba amani ikaregee katika ndani ya ndoa yake, katika ndani ya familia yake, katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Mtoto wako huyu ambaye anasikia umebeba vitu vigumu, vitu vizito, ukazishushe e Bwana. Chochote ambacho si maishani mwake ukamuondolee.
Yes.
Yesu Kristo, tunatangaza kupumzika ndani ya maisha yao, ukawapumzishe.
Yes. Ndio Bwana.
Watoto wako ambao wanahitaji biashara zao zikaimarike, ukaimarishe biashara zao.
Yes. Ndio Bwana.
Chochote ambacho wanahitaji wakapokee katika jina la Yesu. Wewe Yesu unaweza yote, hakuna usiloliweza. Ndio maanake nawatangazia uinuliwa, nawatangazia uponyaji wa mioyo yao, mioyo yao wakati ambapo inasikia kana kwamba imeumia, ukaweze kuwa faraja yao. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni wakati wetu mzuri wa kuweza kutoa sadaka zetu. Kumbuka tumesema ya kwamba hatutoi sadaka kwa sababu tumebarikiwa. Tunatazama kubarikiwa. Tumetoa.